Maisha ni hayo. Wakaja wakina Yakobo na kadhalika, huko maisha ni hayo. Ila ilipofika wakati wa Musa anavuka bahari, jina Bwana lipewe sifa. Alipovuka bahari ya Shamu na wana wa Israeli wakafika jangwani, Mungu alibadilisha agano, alibadilisha utaratibu. Jina Bwana lipewe sifa.
Amen.
Alileta utaratibu mwingine mpya. Kwa wasoma maandiko mtakumbuka kwenye kitabu cha Wagalatia, achana tu, tutasoma mengine baadaye. Kwenye kitabu cha Wagalatia Mungu anamwambia au Mungu anatuambia kupitia kinywa cha Mtume Paulo kwamba Torati ilikuja miaka 430 baada ya neema. Yaani ilikuja, ilianza neema, ilivyoanza neema ikaenda mpaka miaka 430 ikakoma, ikaja sheria, ikaja Torati.
Yeah.
Torati na yenyewe ikaenda mpaka wakati wa Yesu ulipokuja ikakoma, ikaja neema. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Sasa kabla tujaenda huko kwenye neema tena, tuangalie pale ambapo neema ilikomea. Kuna kitu cha muhimu cha kujifunza hapo juu ya vyakula. Kumbuka huku kwa kina Ibrahimu, kwa kina Nuhu, kuja mpaka kwa kina Isaka na Yakobo, walikuwa wanakula chochote, ilikuwa ni neema.
Neema.
Sasa wamevuka bahari ya Shamu wakaingia jangwani. Walipoingia jangwani kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 5, na wasoma maandiko wazuri, jina Bwana lipewe sifa, na hata wanateolojia wanajua hiki kitu kwamba neema ilikoma kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 5 ndipo ilipokomea.
Amen. Yeah.
Na mimi nataka tusome hapo kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 5 tusikie neema inabadilika na kuja sheria. Twende.
Amen. Musa akawaita Israeli wote
Musa akawaita Israeli wote akawaambia kitu gani?
akawaambia, enyi Israeli, zisikieni amri na hukumu ninenazo masikioni mwenu leo, mpate kujifunza na kuangalia kuzitenda.
Nyinyi Israeli, ndiyo
Bwana Mungu wetu alifanya agano nasi katika Horebu.
Bwana Mungu wetu, ndiyo katika mlima Horebu,
Bwana hakufanya agano hili na baba zetu, bali na sisi, yaani sisi sote tuliopo hapa tu hai.
ndiyo, ndiyo, Jina la Bwana lipewe sifa. Maandiko yanasema, Mungu anasema kwa kinywa cha Musa kwamba Mungu anafanya agano ambalo hilo agano hakuwahi kulifanya na baba zao, yani baba wa Israeli.
Amen. Amen.
Sasa labda kuweka kumbukumbu sawa, ili tusije kuombea tukavurugana, lazima tujue neno agano linamaanisha nini.
Yeah.
Agano linamaanisha mapatano. Agano linamaanisha mkataba. Ndio maana ya neno agano. Agano ni mapatano au mkataba. Kwa hiyo huku nyuma wakina Ibrahimu, wakina Lutu, kumlazi ndio wakina Lutu, wakina Nuhu walikuwa wana maagano na Mungu mengine, na hawa Israeli hapa walioko jangwani, watoto wa wale nao wana maagano yao mapya, wanapewa maagano mapya, wanapewa mkataba mpya. Rudia tena kusoma wasikie.
Amen. Musa akawaita Israeli wote akawaambia,
Musa akawaita Israeli wote akawaambia, nyinyi Israeli,
enyi Israeli, zisikieni amri na hukumu
sikilizeni amri na hukumu
ninenazo masikioni mwenu leo,
anazonena masikioni mwao siku hiyo.
mpate kujifunza na kuangalia kuzitenda.
Ili kwa nini Musa anasema nao hizo amri, anawaambia huo mkataba mpya, ili huo mkataba waweze kuutekeleza.
Bwana Mungu wetu alifanya agano nasi katika Horebu.
Ndiyo. Kwa hiyo Mungu anawaambia, Musa anawaambia watu wake kwamba Mungu wetu alifanya mkataba na sisi kule kwenye mlima Sinai, mlima Horebu.
Bwana hakufanya agano hili na baba zetu.
Huu mkataba aliofanya na sisi kule Sinai, kule Horebu, hakuwahi kuufanya na baba zetu.
Amen.
Baba zao wakina nani? Wakina Ibrahimu, wakina Isaka, wakina Yakobo na kadhalika.
Amen. Amen.
Na Nuhu akiwemo, na Adamu naye akiwemo.
Amen. Amen.
Huu mkataba haumuhusu. Kwa maneno mengine, Adamu akifufuka leo ukamwambia kuna habari ya kula kuku, atakwambia we ishie hapo hapo. Mimi Mungu hakuniambia nile kuku, Mungu aliniambia niwatunze kuku. Mwambia ni kuku ni halali kuliwa, mtavutana mashati. Kwa nini? Haukuwaga mkataba wake, haujui. Kadhalika Nuhu leo akifufuka, wale wanaopinga kula nguruwe wakamwambia Nuhu, usi kula nguruwe, Mungu asema usile. Nuhu atawaambia jamani, mimi mkataba wangu unaniambia nile kila kitu mpaka nyoka, unanizuiaje nguruwe?
Yeah.
Jina Bwana ipewe sifa. Kwa hiyo hivyo ndivyo Biblia inavyotuelekeza. Sasa kutokea kwenye sura ya 5 ambapo tumesoma, kuna sheria nyingi, kuna makatazo mengi, kuna maelekezo mengi, kama tu ilivyo mkataba wowote unavyoandikwaga. Sasa una sura kuanzia ya 5, ya 6 kuna mambo yake, ya 7 kuna mambo yake, ya 8 kuna mambo yake, kipengele cha 9 kuna mambo yake. Kwenye sura ya 14 ndipo inawekwa habari ya vyakula. Yaani sura ya 14 ndipo kuna mkataba, yani kwenye huo mkataba ndipo kuna eneo linaloongelea mambo ya vyakula, sura ya 14.
Amen. Amen.
Sawa sawa. Kwa hiyo na sisi tusome hiyo sura ya 14 tuanzie mstari wa kwanza kushuka chini tusikie, kwa sababu hata hivyo vyakula vyenyewe walipozuiliwa zilitolewa sababu kwa nini wasivile.
Nani. Amen.
Kabla hata hawajazuiliwa waliambiwa sababu. Ndio tunataka tusikie hizo sababu.
Ninyi mmekuwa wana wa Bwana Mungu wenu,
Anasema nyinyi mmekuwa wana wa Bwana Mungu wenu.
msijitoje miili yenu, wala msifanye upaa katikati ya macho yenu kwa ajili aliyekufa, kwa kuwa u taifa kwa Bwana Mungu wako,
Ndiyo. Ndiyo. Anaambia kwa sababu wewe ni taifa kwa Bwana Mungu wako.
na Bwana amekuchagua kwa kuwa u taifa takatifu,
Hebu rudia hiyo soma. Kwa kuwa nitaka hiyo. Kwa hiyo Israeli wanaambiwa nyinyi Bwana mmechaguliwa na Mungu muwe taifa takatifu kwa Bwana Mungu.
takatifu kwa Bwana Mungu wako.
Kumbuka wakati Israeli anaambiwa wawe taifa takatifu, yalikuwepo mataifa mengine, yalikuwepo taifa la Misri walikotokea, walikuwepo wa Iraki, wa Irani huko Waajemi, walikuwepo wa Kanaani, walikuwepo wa Sidoni na mataifa mengine mengi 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 yalikuwepo. Ila kwenye hayo mataifa yote yaliyokuwepo duniani, Mungu akachagua taifa moja, hilo ni Israeli, na akasema nyinyi nimewachagua muwe taifa takatifu ili kupitia nyinyi dunia nzima inijue.
Amen.
Tuendelee.
Bwana Mungu wako, na Bwana amekuchagua kuwa watu wake hasa kuliko mataifa yote yaliyo juu ya uso wa nchi.
Kuliko mataifa mengine yote yaliyoko juu ya uso wa nchi.
Usile kitu chochote kichukizacho.
Ndio sasa anawaambia sasa, nyinyi Israeli, nyinyi msile kitu chochote kinachochukiza.
Amen.
Lakini huko nyuma walikuwa hawajaambiwa msile chochote kinachochukiza.
Chukiza.
Hauwezi kuona mstari wowote, hata kipande cha mstari kinawaambia Israeli msile vitu vinavyochukiza.
Amen.
Kwa nini vinakuja kuitwa machukizo wakati huku nyuma vilikuwa vitu machukizo? Kuna sababu.
Wanyama mtakao kula ni hawa:
Wanaambia wanyama mtakao kula ni hawa: ng'ombe na kondoo na mbuzi na kurungu na paa na kongoni na mbuzi.
ng'ombe na kondoo na mbuzi na kurungu na paa na kongoni na mbuzi wa mwitu.
Tulia kwanza hapo. Sasa nataka tena mkumbuke vizuri, msije mkasahau. Ndio maana nimemwambia Deme asimame kwanza. Mnakumbuka Adamu aliambiwa ale matunda na mboga mboga, full stop.
Ndio.
Akaja Nuhu akaambiwa ale vyote na matunda na mboga mboga na vyenyewe ale.
Ndio.
Hiyo ni sawa sawa.
Sawa.
Sasa angalia, Adamu anaishi maisha ya kula mboga mboga tu na matunda, lakini huyu Nuhu Anaambiwa we mboga mboga na matunda kula, na wanyama wote kula, na wadudu wote kula, na ndege wote kula, na samaki wote kula.
Na matunda.
Alafu kwenye sura ya 14 ya Torati, kwenye agano la Torati au kwenye mkataba wa Torati, jina la Bwana lipewe sifa. Mungu anamwambia Musa, waambie watu wako sasa hivi hivi wasile.
Amen.
Kwa hiyo hiyo ni hatua nyingine, hayo ni majira mengine, huo ni wakati mwingine.
Mengi mwingi. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo Nuhu anaambiwa, Bwana Musa anaambiwa waambie watu wako hivi wasile, kwa sababu wao nimewachagua wawe watu maalumu. Lakini hayo maneno ya kwamba hivi mle na hivi msile, hawaambiwi wa Sidoni, hawaambiwi wa Misri, hawaambiwi wa Amaleki, hawaambiwi wa Kanaani, hawaambiwi mataifa mengine ya Uajemi na kadhalika, hawaambiwi. Linaambiwa taifa moja tu la watu wasiopungua milioni 2, lakini wengine hawaambiwi hizo habari. Endelea kusoma.
Wanyama mtakao kula ni hawa: ng'ombe na kondoo na mbuzi na kurungu na paa na kongoni na mbuzi wa mwitu na paa mweupe na pofu na mbuzi wa mlima na kila mnyama aliyepasuliwa ukwato ukapasuka ukwato wake zikawa mbili, naye ni mnyama mwenye kucheua akatafuna tena.
Ndiyo, ng'ombe na kondoo na mbuzi na kurungu na paa, ndiyo, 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 ehe, ehe, ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Katika wanyama wote ndiye mtakaye mla, lakini hawa msile.
Endelea. Anaambia hawa msile,
Katika wale wenye kucheua na hao waliopasuliwa ukwato, ngamia na sungura na kwang'aa, kwa kuwa ucheua lakini hawakupasuliwa kwato, ni najisi kwenu.
ndiyo, ngamia na sungura na kwang'aa. Ona, ndiyo, akamwambia hao ni najisi, msile.
Na nguruwe, kwa kuwa amepasuliwa ukwato lakini hacheui, huyu ni najisi kwenu, msile nyama zao
Na nguruwe, ndiyo. Hapo ndipo swali lilipotokea kwamba imeandikwa hapa msile nguruwe wala mizoga yake msiiguse, lakini tunaona kuna watu walikuwa wanafuga nguruwe.
wala mizoga yao msiiguse.
Sasa swali ni je, au nguruwe walikuwa wanafuga wa nini? Kwa sababu hata kuwagusa walikuwa haruhusiwi kuwagusa. Utamfuga nguruwe na usimguse? Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa ni kweli Israeli walikuwa wafugi nguruwe, ila huko kwa Wagerasi na kwenye mataifa mengine walikuwa wanafuga nguruwe.
Nguruwe.
Na walikuwa wanafuga nguruwe wa nini? Nguruwe hawafanyagi kazi ya kulima. Nguruwe ni chakula, ni kitoweo. Kwa hiyo walikuwa wanafuga nguruwe kwa ajili ya kitoweo. Huo ndio ukweli na haupindi, na kwao ilikuwa sio kosa. Hata Yesu akienda uone akiwakemea kwamba nyinyi ni watu wabaya sana, Mungu alizuia msifuge nguruwe, alafu nyinyi mnafuga nguruwe. Hakuwakemea kwenye hicho. Na kuna mtu mmoja pia aliwahi kuniuliza akasema, ili nijiwahi kabisa, msije mkaniuliza hilo swali, yaani nikiruhusu maswali hilo msiniulize. Akasema ujue nguruwe walikuwa ni wabaya, ndio maana Yesu aliamuru mapepo yaingie kwao, nyinyi mnawahitaji wazuri. Sasa sikiliza, mapepo huwa yanaingia hata kwenye ng'ombe, mapepo huwa yanaingia hata kwenye kuku, mapepo huwa yanaingia hata kwenye mbuzi. Sijui kama mnajua kuna ugonjwa unaitwa kichaa cha ng'ombe. Sijui mnajua, najua mnafahamu. Kichaa ni mapepo. Sijui kama mnajua kwamba huwa kuna ugonjwa unaitwa kideri kwa kuku. Kideri ni mapepo. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo msijaribu kusema ng'ombe, nguruwe walikuwa ni wabaya kwa sababu mapepo yaliingia ndani yao. Nikisema hivyo basi mseme pia ng'ombe nao ni wabaya kwa sababu huwa wanapata kichaa cha ng'ombe, huwa wanavamiwa na mapepo ya ng'ombe. Vivyo hivyo mseme kuku nao ni wabaya kwa sababu huwa wanavamiwa na mapepo ya ndui, huwa wanavamiwa na mapepo ya kideri. Mseme hivyo pia. Ila kama hamwezi kusema hivyo, msiseme hivyo pia kwa nguruwe.
Mjue ni ajali iliwakuta, kama ambavyo ng'ombe huwa wanakutwa pia naona ajali ya mapepo ya kichaa cha ng'ombe. Jina Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo nadhani hamtaniuliza. Mkiniuliza sasa mtakuwa ni kwa sababu tu mnataka mabishano. Sawa sawa, hebu tuendelee mbele. Kwa hiyo basi, kwa hiyo nguruwe na wengine na ndege wengine wakazuiliwa au Israeli wasile. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeshasoma huko nyuma, kwa sababu ilikuwa ni taifa maalum kwa Mungu ambayo Mungu ameliteua lihusike kutangaza ukuu wake. Kwa hiyo wakaambiwa, bwana nyinyi, kwa lugha nyingine nitumie hii, wakaambiwa nyinyi mtakuwa watu special, na special wenu utaanzia kwenye maeneo ya vyakula. Nyinyi hamtakula kama wengine wanavyokula, nyinyi mtakula vitu maalum na vingine msile, yani kuonyesha kwamba nyinyi mpo tofauti na wao.
Amen.
Lakini tuendelee mbele. Sasa huo utaratibu uliendelea kwa miaka mingi mbele. Lakini kwenye Kumbukumbu ya Torati hiyo hiyo sura ya 18 mstari wa 15.
Yeah.
Jina Bwana lipewe sifa.
Amen.
Jesus, keep